Sasa ambacho inabidi wabadilike kutokea kwenye mchezo wa kwanza. Mchezo wa kwanza Simba walianzia down. Kwa hiyo mchezo wa pili inabidi Simba waanzie up ili kuhakikisha kwamba hamwapi tena Berkane uhuru wa kuweza kucheza na kuja kuwashambulia dakika za awali. Nyie sasa ndio inabidi muwashtue kidogo, kwa sababu watakuja na mentality ya kudefend, then nyie mwende na mentality ya kuwashambulia kama tu ilivyokuwa dhidi ya Al Masry. Walishambulia kweli kweli. Jaribu kushambulia, jaribu kulazimisha mashambulizi, lakini mkiwa mna uhafifu wa kufanya makosa, kwa sababu utakapokwenda kushambulia una nafasi kubwa ya kuacha space kwenye eneo lako la ulinzi. Sasa watakaobaki sorts of Kagoma, Chamo pamoja na kama Hamza atakuwa amerudi au aki Chemalon, kuhakikisha kwamba uanda kuwa bora, iwe ni 2 against 1, iwe ni 1 against 1. Mtu atapokuja unaweza kumzuia kwa sababu mtakuwa mmebaki na idadi ndogo wakati wenzao wamekwenda kushambulia. Na ikitokea nafasi imepatikana, hakikisha unaitumia, kwa sababu kuelekea mchezo wa kupitia mchezo wa kwanza, kutengeneza nafasi tu, kupiga shot on target ilikuwa shughuli. It means kuweza kupata nafasi against Berkane ni ngumu. Ikitokea umepata nafasi, hakikisha unaweza kuitumia. Though kuna ugumu wake, lakini mimi ninayo belief bado nafasi ya kufanya kitu ipo. This is football. Inawezekana tu Berkane wakasema si tuje kulinda. Sasa mkilinda zaidi na mkishambuliwa zaidi, watu wakawa kwenye eneo lenu, wanaweza wakafanya chochote muda wowote. Though kwa quality ya Berkane, Simba wana mlima mzito wa kuweza kupanda ili kufanya chochote kitu na kuweza kunyanyua kwapa.